Mama anasemaje bwana?
Kama kaa.
Bwana pole na msiba ndugu yangu.
Ah, tumepoa.
Mama anasemaje?
Safi.
Bwana, kwa ufupi wewe kama ni producer nguli mkubwa hapa Tanzania, Haitham sijajua, inawezekana ni kati ya msanii ambaye ushafanya naye kazi au hujafanya naye kazi?
Ah, tuje kufanya kazi.
Hamjawahi kufanya kazi, lakini unamfahamu ni kama mwanamuziki.
Kabisa.
Kifo chake ulipokuja kukisikia hapo jana, wewe kama msanii mwenzako ulishtuka kwa kiasi gani?
Sidhani kama kuna mtu amezoea taarifa ya msiba.
Ya kifo.
Japokuwa tunaambiwa msiba unakuja kama ibada, lakini ni ibada ambayo haiwezi kuzoeleka kama ibada nyingine. Kwa hiyo ni swala la simanzi sana, tumelipokea kwa uchungu na kwa ghadhabu kubwa sana. Lakini kwa sababu tunasema kazi ya Mungu haina makosa, basi tuendelee kuomboleza na kumpa moyo ndugu yetu Bwana Boshen, kwa sababu ni kijana mwenzetu na tunajua anapitia wakati mgumu sana sana sana, yani sana.
Haina makosa, sure.
Haya.
Bwana pamoja bwana. Bwana kana vipi?
Shwari kabisa.
Mama anasemaje?
Mwenyezi Mungu asaidie.
Bwana pole bwana.
Nashukuru.
Kwa ufupi, Haitham ushawahi kufanya naye kazi?
Ya, nifaa naye.
Umefanya naye? Ni ngoma gani hasa?
Shwari. Ah, nyingi sasa siwezi kukumbuka ni nyingi. Nyimbo zake nifaa naye mbili, kuna nyimbo yake na Mwana FA. I think video yake ya kwanza Nyekeria nilishoot mimi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na labda katika mema ambayo tukizungumzia katika ufanyaji wa kazi wa Haitham leo hii ukikaa unakumbuka, unasema da bwana, kuna kitu ambacho ninacho baada ya hichi kifo.
Ah, ana imani.
Okay.
Ana imani sana sababu mziki mzee wangu kuufanya unahitaji imani kwa kweli, kwa alikuwa anaamini kitu chake na anathubutu.
Anaamini.
Unajua msanii tu mchanga uamke ulipotoka wewe ndio ukamshirikishe Mwana FA ujue wewe unajiamini kweli kweli. Yeah, so hiyo ni kitu ambacho anayo, ana spirit, ana push. Na miaka yote ambapo alikuwa kwenye industry alikuwa ni kila siku anasukuma. Angekuwa si mtu mwenye imani na mwenye stahimilivu na uvumilivu angeshaacha. So mimi nimeshoot naye ile video tunaongea kama ni miaka 8 iliyopita. Sasa hivi unaweza imagine miaka 8 iliyopita kwenye foleni asubiri kutoka mzee wangu. Angekuwa na imani stahimilivu asingekuwepo hapa. So yeah.
Utofauti wake labda na wasanii wengine wa kike katika huu ufanyaji wake wa kazi ambao ulifanya naye, achana na imani.
Sasa tofauti ndio mpaka leo kukaa ufikirie, ukae ufikirie tofauti wa mtu ni jambo la chukua hadi siku 3 hivi.
Okay. Lolote la mwisho kuhusiana na msiba wa Haitham?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, unajua msiba ni ibada na ni ahadi na kila kifo na kila kifo kitapewa sababu na hii ndio ilikuwa sababu yake.
Kila mtu ataomba unaona.